Ripoti ya kudukuliwa kwa mitambo ya baadhi ya wanasiasa wa Kenya Kwanza wakati wa uchaguzi wa mwaka jana. Sasa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah anasema upande wa Azimio ulihusika. Mtazamaji, tunaungana naye Sydney Chazima akiwa majengo ya bunge atueleze mengi zaidi. Sydney, hapa tunaona kwamba vuta ni kuvute inanukia, unadadisi vipi?
Naam, Frida, kama inavyosemekana katika lugha mitaani, mambo inachemka. Na sasa mambo yanayochemka ni kama vile ulivyosema, ni swala la udukuzi ambalo linasemekana lilifanyika kwa wale ambao walikuwa katika kampeni yake Rais William Ruto. Na tumeweza kuona hata ukiangalia katika magazeti yako mtazamaji, ukiangalia magazetini utaweza kuona kwamba taarifa imeandikwa pale kwamba waziri wa kawi ambaye ni Davis Chirchir pamoja na yule ambaye anaitwa Digital Strategist ambaye ni Dennis Itumbi ambao walikuwa katika kampeni yake Rais William Ruto waliweza kufanyiwa ile inaitwa udukuzi ama hacking katika mitambo yao ama simu zao wakati ambapo kampeni za mwaka 2022 zilikuwa zimechacha sana. Na ripoti hii ama udukuzi huu ama uchunguzi huu ulifanywa na magazeti ama wanahabari kutoka nchi za kigeni ambao waliweza kusema kwamba ni Wanaisraeli ambao wamesemekana kwamba wamefanya udukuzi katika nchi ya pita 30 na kufanya udukuzi katika mambo ya uchaguzi. Na tukija hapa hapa bungeni, sababu ambayo inafanya tuko hapa ni kwamba kiongozi wa wengi bungeni ambaye ni Kimani Ichung'wah anataka tu kutoa ripoti na kueleza mambo jinsi yalivyo na ni nani alihusika na je nani atamwekea lawama. Kumbuka kwamba hivi juzi juzi tu ambaye kiongozi wa Azimio ambaye ni Raila Odinga aliweza kusema kwamba alitafuta zile services za wale ambao alisema kwamba ni ethical hackers ili waweze kuangalia jinsi mambo yalikuwa katika zile server za IEBC na vile uchunguzi ama vile uchaguzi uliweza kuendelezwa. Basi tuko hapa tuweze kusikia kiongozi wa wengi bungeni atatueleza nini kuhusu swala hili. Na kumbuka hapo jana Dennis Itumbi ambaye anasemekana kuwa mmoja wao ambao simu yake ilifanywa ile mambo ya hacking, alisema kwamba aliweza kuhisi kwamba kulikuwa na activities mingi kwa mtandao wake wa Telegram, na hivi akasema kwamba waliendelea na kuwahadaa wale ambao walikuwa wanajaribu kufanya ile mambo ya hacking. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia, tutaweza kujuza zaidi ni nini kitaendelea haswa hapa na mrengo wa Azimio utaweza kujibu aje mbeleni. Frida, narudisha kwako.